Kuwa sehemu ya historia.
Sawa. Wewe ni shabiki wa Simba kindakindaki, nimeamini kwamba kuna wakati unatolea adhabu pale ambapo inapokosea. Ni mashabiki wachache sana. Unafikiri umewini wapi kwenye kutoa kasoro na kuweza kurekebisha mambo?
Unajua mimi ni yule mshabiki ambaye nipo muwazi, ni mkweli. Naposema muwazi na mkweli, ndio maana mimi simu timu ikifanya vibaya afu viongozi wasipokea simu nachukia. Umemsikia pale Ahmed Ally anakuambia MWIJAKU anachukia mpaka anataka kuhama. Na ninasema vibaya kwa sababu hawataki kusikiza ushauri wangu. Mimi ni msomi wa chuo kikuu. Nimesoma Mzumbe, nimesoma University of Dar es Salaam.
Degree.
Nina degree, nina upeo, nina vitu nataka niwaonyeshe. Kwa hiyo mtu asipopokea simu yangu huwa anachukia, ndio nayakuta haya ya kunikuta. Kwa hiyo kikubwa nikwambie tu, nilichokifanya mimi ni kuwa nawaonyesha viongozi tunataka kitu gani, furaha. Tunataka furaha. Kulikuwa na watu wangapi hapa? Unaojua maarufu.
Wengi, lakini still bado MWIJAKU akawa the top.
Ndio ujue elimu, chagua elimu ishike.
Sawa. Hapo hapo. Bado Simba ameendelea kuwapa wazawa tenda. This time Sunderland katoka Vunja Bei ambaye ni mshikaji wako pia. Unaona wapi levels za wazawa kwenye kuinvest hela, sio wazungu peke yao. Mpaka sasa hivi wazawa wanaweza kushindana na makampuni ya nje.
Waige wenzetu sasa hivi. Ni washauri wenzetu nao waige. Waige nini? Wafate mfano wa kuiga. Unaposema mfano wa kuiga, fanya mambo ambayo yataleta tija kwa wenzetu. Ndio maana sisi tumwa invite wawekezaji wa ndani wazalendo, tumewapa nafasi wawekezaji wa ndani ili waweze kuwekeza. Maanake ukiwekeza wewe unahamasisha wengine katika ukuaji. Hicho ndio kubwa tunachokifanya. Tungeweza kumchukua mtu kutoka nje angekuja kuwekeza mabilioni ya hela, lakini tumemchukua ndani, huyu ndo anajua chachu na chimbuko la mafanikio ya timu ya Simba. Shabiki wa Simba mkubwa Sunderland, alichokifanya ni kuonyesha uzalendo wake katika nchi, na tutaendelea kuwaamini wazalendo kila siku, tutaendelea kuwaamini.
Kwa nini kuna muda unapenda kuwapongeza hata kama Hersi ni rais wa Yanga, lakini unapenda kuhamisha sifa zako kwa wazawa, kuwapa moyo?
Of course akifanya of course yule ni wa mtu wa ndani, lazima nimsifie. Mimi mzao wote wa ndani unapata nafasi lazima nikusifie. Ndio maana hata Engineer Hersi akipata nafasi akifanya jambo zuri namsifia kwa sababu ni Mtanzania. Tujivunie vilivyo vya kwetu, tuache unafiki. Yaani mtu tusimwache atoke kule ndo akasifiwe na watu wengine, tumsifie sisi wenyewe watu wa ndani. Kwa that is very good. Kwa lazima ufanye ili kuleta chachu kwa wengine. Kwa mimi namsifia, ndio maana juzi nilikuwa naongea na mwekezaji wa Mtibwa Sugar.
Mwarabu yule
Na leo kwenye redio nimezungumza kuhusu uwekezaji wa Singida Big Stars, imenunuliwa na Fountain Gate wale.
mzawa kabisa.
Nimempongeza yule bwana, nimesema huu ndio uzalendo tunautaka, wenye tija ambao unaleta mafanikio katika nchi hii. Kwa
Kwanza muoneshe pia MWIJAKU suti alovaa bwana.
Almandro inaitwa Almandro, shilingi milioni 9,800,000.
Maroon. Sawa. Unazungumza nini kwa mashabiki ambao hawana mapenzi na timu zao, wana mama kisa pesa tu?
Ni malaya tu. Ukimwona mtu anahama manake ameshindwa kujistiri na njaa yake. Ukishindwa kuvumilia kwenye njaa yako, ukishindwa kuvumilia kwenye njaa yako, basi utauza utu wako. Wanachokifanya wao wanauza utu wao.
Wengine wamehama.
Kauza utu wake, si alikuwa anataka hela ya kununua helikopta, kapewa hela kaenda kugomboa helikopta yake.
Ni cha mwisho cha kumwambia mwekezaji Mo na usajili mpya wa Simba na mategemeo yenu kwa Simba kwamba mambo makubwa yanakuja.
Tujiandae kufurahi. Tujiandae kufurahi, tujiandae kufurahi. Hilo ndo kubwa. Andaeni mbavu za kufurahi, nunueni jezi.
So majirani pale mtaa Jangwani na Twiga hii live unatokotaga pa. Tuko sawa?
Twende.
Okay bwana, tuko na Tajiri Shima. Mambo vipi bro?
Yeah, ni aje man?
Unyama?
Shwari.
Kama wanasema mafanikio mbadilisha mtu, mafanikio yamekubadilisha.
Fresh. Pakubwa sana. Yeah.
Siku hizi unavimba.
Si unajua hela inakubadilisha. Tukipata hela bwana lazima ubadilike. Yeah.
Ni mtu ambaye mwenye pesa maybe watu wanasania hivyo, lakini sio mtu ambaye unakubali baadhi ya wasanii.
Yeah, kweli sio kama siwakubali, na wakubali. Lakini sasa tatizo la wasanii bwana wanajifanya wao ndio wana mafanikio kutuzidi sisi. Wametuzidi majina, kuna baadhi ya wengine wametuzidi majina lakini mafanikio hayajazidi. Si unajua ile? Yeah.
Kwa nini huwa kama una mwataka sana Harmonize kwamba ana pretend chini anazovaa so original na ana tabia ya kununua vitu bei rahisi nchini Marekani?
Yeah, unajua Harmonize sio kama anavaa feki lakini hawezi kuvaa vitu ambavyo navaa mimi bro. Vya kwangu ni OG yenyewe kabisa hii hapa. Yeah. Kwa sababu unajua Harmonize naweza kusema ana hela lakini hatujawahi kupiga bato naye tukalinganisha mafanikio yake na ya kwangu. Lakini mimi ukilinganisha na Harmonize bro, mimi niko juu kuliko Harmonize. Yes, nimeona watu wamepost sana hii issue ya kuhusiana na bodyguard niliyomchukua kutoka kwake ile ambaye ananilinda mimi kwa kipindi hichi. Huyo ni bodyguard ambaye alikimbia kwa Harmonize Kisa mshahara kidogo ulikuwa haumridhishi, unajua. Lakini sio kwa ubaya, kwa sababu Harmonize ni mwanangu. Nikasema sawa, nilimwambia bodyguard usitugombanishe na mwanangu, sema kama unafanya kazi fanya kazi tu kiroho safi, au sio? Kwa hiyo niko naye yule bodyguard, wameongea sana watu, nimeona kimetrend sana hicho kitu mwanangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unafikiri kwa nini bodyguard wa Harmonize amehama amekufuata wewe?
Unajua mimi bro sina mkono wa birika. Mimi bwana, watu wangu ambao nafanya nao kazi napenda, yani mimi natoa hela. Sasa kila mtu kutokana na kazi anayoifanya bwana, kwa upande wangu lazima apewe chake. Ya ndio ninachokipenda kwa upande wangu. Yeah.
Ni kweli wewe ni Freemason?
Hiyo issue nimesikia sikia mtandaoni, lakini sijapenda kuijibu kwa kipindi hiki kifupi. Tutaliongelea baadaye. Yeah.
Unafikiri msanii gani ambaye unahisi na anaongoza kwa kufeki maisha na hana hela?
Unajua bwana bro, mfano kama hiyo swali unauliza la kuhusiana na Freemason siri. Mtu yeyote sasa hivi ukiwa na mafanikio makubwa lazima ukuhisi hivyo. Alafu mtu anaye fake maisha kabisa, alafu ukikutana naye ni tofauti na uhalisia wake. Siwezi kumtaja, sio mmoja lakini wengi. Sana sana hawa wasanii, umeelewa? Atataja next time, lakini wanaongoza kwa kufake maisha, lakini ukikutana nao jinsi wanavyofake mtandaoni na kiuhalisia ni tofauti kabisa. Yeah.
Okay. Sawa. Maybe mtu kama wewe unavyojiangalia, mavazi yako huwaga sometimes yanakugharimu shilingi ngapi mpaka kuweza kutoka na kuweza kuvaa kama hivyo ambavyo umevaa wewe?
Yes, kwanza ukiangalia mguuni hapa 600,000.
Eh, bwana, hii sio 80,000 ya Kariakoo.
Hapana, hii 600,000 hiyo ilije yenyewe. Kuna ile ambayo nilinunua kama milioni 13 leo sijaja nao. Njoo hapa milioni 60. Milioni 60.
Unashindana DIAMOND kuvaa saa?
Mimi nachokwambia. Hizi sasa gramu hizi siwezi kuzitaja hizi. Milioni 60, milioni 80. Haya, mkononi tu hapa bado huku koti hili, koti 200,000. Siwezi kudanganya. T-shirt 60,000. Kama kawaida, suruali hapa hii.
Unatembeaga na vibunda, unatembeaga na hela.
Hela, unajua mfukoni humu hauwezi kukosa vichange change, lazima viwepo wepo vya hivyo na hivyo, si unajua eh? Vya hivi vya kula kula vya dakika 2, si unajua vile lazima viwepo eh. Sababu tajiri bwana lazima mfuko hauwezi ukabaki empty kabisa, si unajua?
Wewe ni kweli tajiri?
Hiyo bwana sio kufeki. Yaani jinsi mimi unavyoona kwenye mtandao na jinsi ukikutana na mimi ni vile vile maisha yangu ninavyoishi, si fake hata kidogo. Amina.
Sawa, lakini DIAMOND msanii ambaye inawezekana sasa hivi akawa na pesa zaidi kwa sababu ameagiza helicopter inakuja this week ambayo inaanza hivi karibuni.
Bro, mimi nimepaki ndinga pale nje, hujaiona nadhani hujaiona. Utaiona next time afu utaiongelea. Ya iko hapo nje, siwezi kuiongelea. Lakini helicopter mpaka tuione. Yeye anaongelea mafanikio ambayo hajafika. Mimi naongelea vitu ambavyo niko navyo. Ya.
Sawa. Na tuambie kuhusu wewe unafanya maisha gani ambao watu wengi hawajui kwamba una hela?
Mi bwana, unajua nilianza kujitafuta zamani sana. Unajua naweza nikakwambia ni miaka, naweza kurudisha miaka 5 nyuma ya kujitafuta kwangu mimi. Nilikuwa nafanya biashara tofauti tofauti. Lakini kwa sasa nishajipata, mambo fresh, siwazi na natumia.